Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu bora kabisa, leo ni siku nyingine tena na kualika katika harambee ya kukusanya kile ambacho tujaliwa na Allah kunako kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ikiwa tupo ndani ya mwezi Shaabani, maana yake jirani kabisa tunaelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ni harambee maalumu kabisa kwa kila ambaye atakayeguswa na jambo hili kwa lengo la kukusanya kile ambacho kitakachokusanyika, kitakachopatikana, ili waweze kupewa watu wenye uhitaji muhimu, hasa kwa kupitia nguvu yako wewe, kupitia jasho lako wewe, ili mradi na wao waweze kupata yale yaliyokuwa bora kabisa ambayo atakayofanya kuweza kujikimu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nafasi unayo wewe, basi unapaswa uitumie vyema, kwa nafasi hii ikiondoka kuipata tena ni aghalabu mno, manake safari ya kufuata mwaka si jambo dogo, ni safari ndefu sana. Kwa hivyo nafasi hii ya kufanya harambee nawe itumie nafasi, kwa sababu ni zaidi ya dhahabu. Ukiitumia vizuri Ramadhani hiyo utaipata natija iliyokuwa bora katika masala yako, uzito wa majambo yako, lakini pia ile mikwamo majambo yako yanaweza yakafunga kupitia harambee ambayo utakayotoa katika kile ambacho ulichojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naye Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali takwenda kuungana naye muda mfupi, naye pia analo la kusema kunako swala zima la hii harambee. Lakini kabla ya hayo ni salamu, na baada ya hapo tutaingia kwenda kujua, je, watu hawa ambao watakaotushika mkono na kuweza kutoka katika sehemu ambacho walichonacho, waliokuwa na kidogo watoka udogo wake, waliokuwa na wingi wakatoka wingi wao, je, kipi watakachokwenda kukipata mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Muda huu ni salamu. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako Dr.?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, Dr. Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali yuna afya njema kabisa, na lengo kubwa ni kutaka nawe kukuhamasisha kuweza kuifanya hii harambee ambayo inayokusudia kuweza kuwawezesha wale ambao watu wenye hali duni, hasa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, wapate chochote cha kuiftari, lakini pia na wapate chochote cha kwa ajili ya masala mazima ya daku, na hasa kupitia nguvu yako wewe ambaye uliojaliwa kutushika mkono ili waweze kupata kile ambacho kinachowastahiki biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Dr. Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali, tunaelekea ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na masiku yanakwenda kweli kweli, na tukizingatia kuna watu ambao makundi ya watu wenye hali duni hawa wanapofikia miezi kama hii hufika na kuhitaji basi nguvu zetu kuelekea na mwezi mtukufu wa Ramadhani, na wewe hukai nyuma, unaguswa na una watu ambao wao wakiguswa na jambo, wakifikisha jambo hili hufanya kutokana na kile ambacho walichojaliwa na Allah.
Yalla yalla. Sah. Sahih. Wa Ramadhani. Tayib.
Sasa basi kuna watu ambao wanahisi kwamba wanapotoa labda hawana chochote wanachokipata cha ziada. Tunataka tufahamu, je, kila ambaye atakayeweza kutushika mkono kutoka katika sehemu ya kile ambacho alichojaliwa na Allah, kwa maana huyu ambaye mwenye hali duni akapata iftari kutokana na jitihada za huyu ambaye tunayemfikishia leo.
Sah. Sah.
Je, lakini je, nini ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kumtengenezea na kipi ambacho wewe baada ya kukifanya yeye kimeandaliwa kwa lengo kubwa la kuweza kutia nguvu katika kile ambacho alichokitoa?
Naam. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Naam.
Bila shaka hili ni jambo kubwa kabisa, na ni jambo kubwa kwa yule ambaye lahu ainun basirun, ambaye ana jicho lakini jicho hilo Mwenyezi Mungu kalijalia lina uoni wa mbali. Hili ni jambo kubwa sana sana, na bila shaka lina malipo makubwa sana duniawiyan wa ukhrawiyan, kuanzia hapa duniani lakini kadhalika na akhera, ndipo watu wataona makubwa zaidi katika hiki ambacho tunachokifanya hivi sasa.
Sana. Naam. Naam.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, ndugu zangu walio katika ardhi ya Ufaransa wamelikimbilia sana hili jambo, Na baadhi ya ndugu zangu walio katika ardhi ya Marekani wamelikimbilia sana hili jambo.
Sana.
Baadhi ya ndugu zetu katika ardhi ya Omani nao wamelikimbilia, lakini pia katika ardhi ya Ujerumani, lakini kadhalika Uingereza, na hapa hapa kwetu. Kwa kweli watu wameguswa na wanalifanya sana jambo hili biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sana. Tayib. Subhanahu wa ta'ala.
Hivyo lau kama utaona wewe ndio ambaye hujalifanya jambo hili, basi fahamu kabisa wewe utakuwa ni mmoja miongoni mwa watu ambao bado hawajaguswa katika hali za namna hiyo. Guswa na wewe katika mazingira kama haya.
Hayo.
Ndugu zangu, yani kutoa ni moyo na wala sio utajiri.
Utajiri.
Kuna mtu anahisi ili atoe lazima apate kingi sana ndio aweze kuwa na moyo wa kutoa.
Kutoa.
Lakini kadhalika kuna mwingine yeye kicho kidogo alichonacho anaona hiki hiki kinafaa mimi kufanyaje? Kutoa. Huyu sasa ndio mtu aliyofaulu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kanuni ya kitu kinapokuwa kingi basi unakuwa unatamani kiendelee kupatikana kwa wingi.
Wa ta'ala.
Kwa hiyo katika mazingira kama hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, yani kuna mtu ambaye yeye kile kidogo ambacho alichonacho anaona kabisa hiki hiki kinanifaa mimi kutoa, na huu ndio moyo thabiti kabisa na moyo dhahiri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kutoa. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Na sisi tunaahidi biidhnillah kwa yoyote yule ambaye atakayeguswa na hili mnamo mwezi 15, kwa maana nisfu min Shaaban, katika usiku bora kabisa ambao tukinyanyua mikono kusema na Allah, tunaamini Allah subhanahu wa ta'ala atatujibu kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Shaban. Naam. Naam. Subhanahu wa ta'ala.
Ndio maana tunahitaji kila yule ambaye anayeguswa na akasema nami niko tayari, baada ya kutoa ile sadaka yake tunahitaji na majina yake, na ni vema kabisa mtu huyo atuambie shida yake inayomsumbua ni nini. Inawezekana mtu akawa anasumbuliwa na mikwamo ya maisha, kwa sababu katika dua tutakayosoma tutamwambia ya Rabbi, mja wako huyu ambaye ametuunga mkono, ewe Mola wetu tunakuomba, huyu ana mikwamo ya riziki zake, ya Rabbi zifungue riziki zake na maisha yake yaende katika hali iliyokuwa sawa. Tukiwa katika usiku bora kabisa tunasema na Allah, wewe upo katika ardhi ya Ufaransa, upo katika ardhi ya Marekani, upo katika ardhi ya Uingereza, tena wakati mwingine upo katika shughuli zako au umelala. Sisi tunasema na Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka Mola ni msikivu, atatuwekea malaika katika kichwa chako akiitikia amin, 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 na Mola anajibu dua za malaika biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Amin, amin.
Kwa hiyo wewe kama bado, ungana na wenzako katika jambo hili. Sikiliza maneno Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwani kwa niaba ya anayetufuatilia.
Naam. Naam.
Maneno haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ambayo alikuwa anamwambia sahaba wake ambaye si mwingine ila ni Abu Dharri.
Sallallahu alayhi wasallam. Ya Allah.
Alimwambia, ya Aba Dharr, ewe Abu Dharri wewe, atara anna kuthrata almali huwa alghina, hivi wewe unahisi mtu kuwa na mali nyingi ndio utajiri? Yani mtu kuwa na mali nyingi ndio maana yake mtu huyo kawa tajiri? Hili ni swali mwenye Bwana Mtume Muhammadin sallallahu abariki wasallama anamuuliza sahaba wake Abu Dharri katika hali za namna hiyo.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mtume anajibu anasema, innamal ghina ghina alqalbi, anasema hakika ya utajiri ni ule utajiri wa moyo.
Moyo.
Ni mara ngapi tunawaona watu ni matajiri wakubwa wa mali na kipato, lakini ni mafakiri wa mioyo. Hatoi hata shilingi 10 katika mali inayomuhusu kwa ajili ya kumsaidia mwenzake. Huyu ni fakiri wa moyo, tajiri wa mali lakini ni fakiri wa moyo katika hali za namna hii.
Moyo.
Sasa Mtume anasema innamal ghina, hakika si vinginevyo, hakika ya tajiri ghaniyul qalbi, ni yule tajiri wa moyo.
Moyo.
Akiwa mtu kwa maana ana moyo safi, Lakini kadhalika anapenda naye kuona katika kile alichonacho na wengine wanapata. Jua huyu ni tajiri wa moyo, hata kama atakuwa ni fakiri wa kipato, lakini moyo wake unaonyesha utajiri katika hali za namna hiyo.
Moyo.
Akasema walfaqru faqru alqalbi, lakini kadhalika na fakiri ambaye anayojulikana kuwa ni fakiri kweli kweli, ni yule fakiri wa moyo. Anaweza akawa na mali nyingi sana, lakini humkuti katika matatizo ya watu kuwa yeye ni mwenye mkono unaotatua shida za watu. Humkuti hata siku moja. Ukijiona hivyo, ewe ndugu yangu, basi jitathmini kabisa na ujijue kabisa wewe ni katika mafakiri wa mioyo katika hali za namna hiyo.
Moyo.
Lakini ukijiona una kidogo, alafu nafsi inakwambia kwa kidogo hiki na mimi naweza nikafanya kwa kidogo changu hiki ili kuwasaidia wengine, fahamu wewe ni tajiri wa moyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Moyo.
Sikiliza maneno ya Bwana Mtume.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mtume akasema, man kana alghaniyu fi qalbihi fala yadhurruhu ma laqiya min ad-dunya, yoyote yule ambaye atakayekuwa yeye ni tajiri wa moyo, yani moyo wake umejaa utajiri, moyo wake unapenda kuwa yeye ni msaada kwa watu, basi fala yadhurruhu ma laqiya min ad-dunya, basi huyu hawezi kumdhuru yoyote yale ambayo atakayokutana nayo katika dunia hii. Akikutana na shida za watu, yeye anasema katika 100 nilokuwa nayo hii 50 inakwenda kutatua shida za watu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na Mola anamjazia sasa kumpa neema duniawiyan wa ukhrawiyan, hapa duniani na akhira.
Na akhira.
Wa man kana alfaqiru fi qalbihi fala yughnihi ma akthara lahu fi dunya, na yoyote yule ambaye atakayekuwa na moyo uliofakiri, hata apewe vyote vilivyojaa utajiri wa dunia, bado havina msaada na yeye, na wala hawezi kuona kama ana haki na yeye kutoa katika hali za namna hiyo.
Ya kutoa.
Kwa hiyo kuna watu wako hivyo. Kuna mtu yeye anaposikia klipu ya namna hii ambayo inawataka watu wawe ni msaada kwa ajili ya watu, pale pale anaguswa haraka sana. Hana kingi, lakini kidogo chake anaona kinafaa kwenda kuwasaidia hawa. Fahamu kabisa huyo ni tajiri wa moyo.
Moyo.
Lakini kadhalika na yule ambaye ana kila aina ya kitu, lakini akisikia haya zaidi ya lugha yake hakuna lolote hapo, basi fahamu kabisa katika mafakiri wa mioyo huyu ni fakiri namba moja, na ni ufakiri mbaya sana katika hali za namna hiyo.
Mbaya sana.
Hivyo tunakwambieni enyi ndugu zangu ambao utakayepata klipu hii, guswa na hili. Tupo katika harambee maalum kwa ajili ya kukusanya kile ambacho kitachopatikana, ili kadhalika tuandae maalum kwa ajili ya wale watu ambao wasiojiweza. Mara nyingi sana wanatufikia sisi makundi kadha wa kadha, wakituhitaji tuweze kuwashika mkono, nasi tunakuja kwenu vipenzi vyetu, ndugu zetu, jamaa zetu, ambao bila shaka kwa miaka yote mmekuwa hamtutupi mkono, bali mnatushika mkono biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tutachowalipa sisi hakuna, bali ni dua, na tutanyanyua mikono tuseme na Allah subhanahu wa ta'ala mwezi 15 katika Shaabani hii, kwa maana nisfu Shaaban, tutasema na Allah, tutamwambia ya Rabbi, mja wako fulani aliyo katika nchi fulani, ya Rabbi, naye amejitolea sadaka yake hii kwa ajili ya watu hawa wasiojiweza. Ya Rabbi, sisi hatuna cha kumlipa bali ni kumwombea dua. Ikiwa ana maradhi mponye, ikiwa ndoa yake na shida, ya Rabbi ondosha shida, ikiwa kuna mashakili anayomsibu, ya Rabbi aondoshe, ya Rabbi, ikiwa kuna anachokitamani, ewe Mola wetu mpe kama jinsi anavyotamani kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin.
Ya Rabbal alamin.
Na mmoja akasema, ma ajmala an tu'tiya wa anta ta'lamu anna almuqabila laysa minan nasi bal min rabbin nasi. Akasema huyu ma ajmala, uzuri ulioje. Hii inaitwa almimu litaajub, kwa maana mimu inayoonyesha mshangao katika hali za namna hii.
Mshangao.
Ma ajmala, uzuri ulioje, antutia, ya wewe kutoa katika kile ambacho alichokupa Allah subhanahu wa ta'ala, wa anta taalamu, hali ya kuwa nawe unatambua. Alwau lilhal, yani ni wau inaonyesha hal. Wakati unatoa nafsi yako inasemaje?
Wa anta taalamu, hali ya kuwa nawe unajua, anna almuqabila laisa minan nas, ya kwamba anayelipa katika kile ambacho unachokitoa si yule mtu ambaye wewe unayempa, la bal min rabbin nas, bal malipo unayoyataraji wewe ni kutoka kwa yule Mola wa watu katika hali za namna hiyo.
Wa watu.
Maana yake baada ya kutoa sasa, mtu katumia katika matumizi mengine, kala au kafanya alichokifanya, hilo sio jukumu lako tena. Wewe Mola wako atakulipa kwa nia ulioifanya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ile
Yani maana yake ni kwamba ma ajmala an tu'tiya wa anta ta'lamu anna almuqabila laysa minan nasi bal min rabbin nas. Uzuri ulioje, hali ya kuwa unatoa unataraji malipo kutoka kwa nani?
Kwa Mola wako.
Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huu uzuri ulioje, raha iliyoje, furaha iliyoje, ulichokitoa haupotezi, unakwenda ukikuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Wallahi pazuri hapo. Naamini kwa yoyote ambaye ana chembe chembe za imani hawezi kuipita klipu hii ila na yeye ataweka mkono wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Si kazi yetu kusema, kukuhamasisha wewe, basi kadhalika na wewe una wajibu wa kuhamasika katika hili, na kadhalika una wajibu wa kulichukulia kwa uzito, una wajibu wa kulifanya. Ikiwa kama wewe hauwezi, kuna mwingine hawezi kufanya yeye, lakini anamjua kuna mtu ambaye likimfikia hili ana uwezo wa kulifanya, basi fanya hivyo biidhnillah. Wengi katika jamaa zetu, ndugu zetu, marafiki zetu tayari wao wameguswa na alhamdulillah wamefanya na wanaendelea kufanya.
Watufanya.
Jambo la msingi tu katika utaratibu bora, pindi ambapo unapotaka kutoa sadaka yako, jambo la kwanza mstaghfirillah, yani sema muombe msamaha Mwenyezi Mungu, sema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah kwa kadiri utakavyoweza, alafu toa hiyo sadaka yako. Baada ya kutoa hiyo sadaka biidhnillah, tuambie majina yako, unaitwa nani, upo katika nchi gani, lakini kadhalika shida zako unazotaka Allah akufanyie ni shida gani, tuandikie au tuambie shida yako ni shida gani. Basi inshallah kwa kumujibu wa sadaka yako utapofika mwezi 15, inshallah usiku wa nisfi Shaaban, sisi tutakuwa na dua maalum kusema na Allah kwa ajili yako wewe ambaye umeguswa na hili, ili Mola nawe akujalie katika yale unayoyataraji na kuyatamani kwa hurma na utukufu wake ya Allah ya Rabbal Alamin.
15.
Tushike mkono, kuwa pamoja nasi, tupambane kwa pamoja, bega kwa bega, tuhakikishe hili linafanikiwa biidhnillahi lkarim. Mola hatokuacha kama jinsi ambavyo wewe pia huyaachi majambo yake kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Mwendo ni bega kwa bega, ndio maneno ambayo tutasimama nayo. Maana yake wewe na sisi tushikane mikono, lakini tutembee bega kwa bega kuliendea hili jambo, hasa katika hii harambee ya kutoa kile ambacho tulichojaliwa na Allah. Unacho kidogo basi toa kwa udogo wake ambao uko nao, lakini unacho kikubwa toa kwa ukubwa wake, kwa sababu kila unavyotoa ndivyo Allah anavyokuwekea katika yale ambayo wewe ulivyoweza kutoa kwa ukubwa wake. Na bahati nzuri basi unapotoa haumtolei kwa ajili ya Sheikh Yusuf Al-Ghazali au kutolea kwa ajili yangu mimi, unatoa kwa ajili yako wewe, kwa sababu malipo hayo utayakuta kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah ameahidi kukulipa. Lakini bahati nzuri basi malipo yenyewe au mazuri yenyewe yanaanzia hapa pa duniani na kisha unakwenda kukutana nayo akhera. Maana yake si jambo dogo. Tumia fursa hizi. Hizi ni fursa ambazo zinakufikia wewe, unapata fursa ya kufikiwa na klipu hii. Maana yake Allah amekuchagua ili nawe uwe ni miongoni mwa watu ambao watakao tushika mkono, haswa katika harambee hii ya kukusanya kipatikane kile ambacho kitaweza kuwafikia watu wasiojiweza, haswa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na kubwa kwetu sisi ni kukufanyia dua wewe ambaye utakaotushika mkono na kuwa nasi bega kwa bega, mkono kwa mkono, kuweza kukusanya kitakachopatikana kwa ajili ya watu wasiojiweza. Mnamo nusu ya mwezi huu Shaabani itafanyika dua kwa ajili Yako wewe. Kikubwa tu wewe cha kufanya ni kuweza kupiga simu, kuweza kueleza majambo yako ni majambo gani, lakini pia unaweza kisha utume sadaka yako, na baada ya hapo ueleze kwamba majambo yako ni majambo gani na majina yako kwa ujumla wake. Kisha jambo letu sisi kubwa ni kukufanyia dua mnamo mwezi 15, lakini pia na mwezi 29 ndani ya mwezi wa Shaaban. Maana yake sisi hatuna cha kukulipa zaidi ya hapo ni kukuombea dua, Allah kuondoshee mitihani. Kuna watu ambao mitihani imekuwa ni mingi sana, imewakumba. Kuna watu ambao wana mitihani katika ndoa zao, amani, utulivu haupatikani. Huenda kutoa sadaka yako hiyo ikawa ni sehemu ya kutengeneza amani, furaha na utulivu katika ndoa yako. Lakini pia kuna watu ambao wana shughuli zao, wana biashara za aina mbalimbali zimekuwa ngumu mno. Maana yake sa riziki zimekuwa ngumu, biashara haziendi, kila siku mitihani inazuka katika biashara zao. Basi mimi nikwambie tu, unaweza kutumia fursa na mlango huu wa kuweza kutoa sadaka yako ikawa ndiyo mlango kufungua pia biashara zako zikaenda vizuri, lakini pia mitihani katika biashara zako zikaondoka, mambo yakawa mepesi na kheri zikapatikana. Lakini pia kuna watu ambao wanashughulika masuala mazima ya kazi, lakini kazi zao zimekuwa zina mitihani kila siku, hasadi, vijicho vimewaandama katika kazi zao. Basi tumia mlango huu wa kutoa sadaka yako ili kuweza kukusanya, ili watu ambao wasiojiweza wapate katika mahitaji muhimu ya mwezi mtukufu Ramadhani. Huenda ikawa ndio sehemu pekee ya kufungua majambo yako. Je, unaonaje raha iliyoje kama wewe utatoa jambo alafu majambo yako yakafunguka kutokana na kile ulichokitoa wewe kwa lengo la kukusanya watu wasiojiweza na watu wenye hali duni kuweza kupata iftari pamoja na daku ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani kupitia nguvu yako wewe. Ni mlango wa kipekee mno. Tumia fursa hii ili mambo yaweze katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Nini cha kufanya? Namba unaziona hapo, chukua, piga simu, lakini pia uweze kueleza, utasikilizwa na ueleze vizuri. Basi bila shaka utapewa taratibu wa namna ya kuweza kuchangia sadaka yako na mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Mimi nikwambie tu, fursa unayo, nafasi unayo, cha kufanya ni wewe kuwasiliana nasi katika mlango huu ili kheri ziweze kupatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hakika mkombozi amepatikana. Mimi nilikuwa na matatizo katika mwili wangu, hususan nilikuwa napata ada ya mara kwa mara na maumivu wakati wa tendo.
Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha.
Lakini sasa niko vizuri baada ya kutumia mkono wa Idi.
Jua ni yule mwenye mkono imara na wenye nguvu madhubuti. Hapo sasa humpa raha Rahma na kumfanya Rahma awe na mawada tele, huku akifurahia amani ya moyo na raha ya mwili.
E mwanamke mwenzangu, usiendelee kuteseka, tumia mkono wa Idi ndo suluhisho la matatizo yako.
Mkono wa Idi ndio mpango mzima.
Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo: 0712316222. Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.